Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Leo nakupa kitengo kwa kufika.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamhusu mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Hapa nakuwa namzungumzia King Kiba. Sasa kuna jambo ambalo limempata mpaka baadhi ya watu wakawa wanajiuliza, huku YouTube ni nani ambaye huwa anafanya hii kazi ambayo baadhi ya watu inakuwa inawaumiza na kuathiri kazi zao? Ni swali ambalo linakosa majibu kiukweli, na kila mmoja amekuwa anabaki mdomo wazi kujiuliza kitu gani kinaendelea. Alikiba ametendwa tena kwa mara nyingine baada ya views wake kupungua katika video yake ya Dodo ambayo aliitoa jana, na iko namba 1 on trending, ilikuwa imeshafikisha views zaidi ya milioni 1, lakini kwa sasa wamerudi mpaka 735,762 kipindi natazama mimi na kuletea story hii, kitendo ambacho baadhi ya watu kimewacha midomo wazi, watu wanajiuliza nini tena jamani, nani kafanya hivi? Mbona kama inakuwa mchezo? Na huu mchezo anayofanya ni nani? Unajua ni swali la kujiuliza, eh? Huu mchezo anayofanya ni nani? Na kwa nini ni wao tu? Mbona upande wa pili haya mambo hayaendi? Ah, jamani. Nacheka kama mazuri, lakini ni jambo ambalo linahudhunisha kiasi kikubwa. Si kwamba nacheka nimefurahi, lakini najifikiria sijawahi kusikia Diamond Platnumz jambo kama hili limempata. Guys, usiseme Fatma anasema labda ni hivi ni hivi, no. Lakini kwa nini inakuwa hivi? Alafu kwa nini kwao? Kwa nini yani wengine hayawapati? Yanakuwa kwa wao tu, kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema hapana. Hebu tulijadili kwa upana. Sasa kama ambavyo unafahamu, jana Alikiba aliachia video yake ya Dodo, miongoni mwa video ambazo zimetoka mwezi wa 4 na zimeingia katika ile list ya video kali ambazo zimetoka mwezi wa 4 audio, kama ambavyo umeona fundi Alikiba ni fundi, watu wanakiri wanasema ni fundi kweli, ametendea haki wimbo. Video vixen mwenyewe mrembo Hamisa Hassan Mobeto amejua kuidamshisha ngoma, imeenda vizuri kabisa na video imenoga kabisa. Lakini sasa baada ya kuiweka jana, ndani ya muda mfupi aliingia namba 1 on trending. Alivyoingia namba 1 on trending mpaka dakika hii na kuletea story hii hapa, Alikiba bado hajatoka trending, anaendelea kuishikilia namba 1 on trending kwa Tanzania. Na jana aliingia East Africa nzima, alikuwa namba 1 Tanzania, akawa namba 1 Kenya, akawa namba 1 Uganda. Yaani ile nchi tatu kuu za Afrika Mashariki alizishikilia siku ya jana yeye. Lakini siku ya leo aliweza kufikisha views milioni 1. Nakumbuka hata Hamisa alishare, ni saa 1 toka limepita Hamisa alivyoshare kupitia Instagram page yake, kipindi inaonyesha kabisa views namba 1 on trending. Inaonyesha kabisa iko namba 1 on trending, views milioni 1. Unaona? Na Hamisa akaandika kwamba kama jani na udongo nje ya sayari ningekuita kimondo, na majungu ya kibongo, na usiape time ya kutibue nyongo. Akaandika pale Dodo link on my bio. Hayo maneno aliyoandika Hamisa hapo ni miongoni mwa mashairi ambayo yamo katika huo wimbo wa Alikiba wa Dodo. Kwa hiyo Hamisa alivyoshare hapa ikawa inaonyesha kabisa milioni 1 viewers. Meneja wa Alikiba pia alikuwa ameshashare, anasema amefika milioni 1 viewers. Lakini sasa kumbe sijui nani anafanya huu mchezo. Bwana bwana, mimi nilivyoona pale nikasema wacha nifuatilie nione wako wangapi. Kwenda nikakuta wapo 735,762, lakini bado yuko namba 1. Mimi nikanajiuliza nani ambaye anafanya mchezo huu mchafu na kwa nini inakuwa hivi? Labda tuzungumze na wataalamu wa YouTube, watakuwa wanafahamu hili linavyoendelea. Lakini kupitia Instagram page ya meneja wa Alikiba Islavi aliandika, haijalishi mara ngapi akaunti za YouTube za baadhi ya watu zinachezewa, inakera hata wakituchezea wakae wajue halitadondoka Dodo, ila isitukatishe tamaa kufanya mziki mzuri na kuupigania. Hata wakifanyeje zitarudi, zitaongezeka na bado tunaongeza vingine, dawa ikolee. Haanguki mtu hapa. Tuendelee kuangalia na kuenjoy Dodo, na tusahau kuna Dodo Challenge na mshindi atapewa 500,000 mezani. Akawa ameandika vile. Alikiba ameanzisha Dodo Challenge ile, mshindi ataweza kupewa pesa. Kwa hiyo wacheze. Nimeona kina Mwijaku, kina nani huko Instagram wamekuwa busy wanacheza Dodo Challenge. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikiandika meneja wa Alikiba. Watu wanajiuliza Nani sasa amefanya mchezo huu? Kwa hiyo baada ya meneja wa Alikiba kuandika vile, ikabidi tufuatilie tujue labda nini kinaendelea, mbona mambo yamekuwa hivi. Lakini kiukweli ni swali ambalo limekosa majibu. Si mara ya kwanza kwa Alikiba kupatwa na jambo kama hili, views wake kuweza kushuka au kuganda. Mara ya kwanza jambo kama hili lilimtokea alipotoa wimbo wake wa Mvumo wa Radi. Kama unakumbuka, ilikuwa ni mwaka 2018 alipotoa Mvumo wa Radi. Kiukweli Mvumo iligoma. Mvumo ilitembea kwa muda mfupi ikawa imefikisha views wengi. Baada ya huo muda tukaanza kuona Mvumo wa Radi inashuka, hatimaye ikawa inaganda. Views hawaongezeki wala hawapungui. Yaani ikizidi sana imepungua, lakini hawaongezeki. Akasema kwamba anachezewa mchezo mchafu, kuna baadhi ya watu ambao wanamfanyia huo mchezo. Watu wakasema nani ambaye atakuwa anamfanyia huo mchezo? Kufuatilia hakuwahi kuja kusema ni mtu gani ambaye alimfanyia huo mchezo, lakini kiukweli Mvumo wa Radi ilishuka. Si kwa Alikiba peke yake, ikaja ikatokea kwa Christian Bella alivyoachia ngoma na Hamisa Mobeto kama unakumbuka. Ngoma na yenyewe ikashuka bwana. Views wamefika prrrr, wanaelekea 1 million. Hao wakarudi 400,000. Watu wakasema he, na Christian Bella tena. Hivyo hivyo imetokea kwa Nandy katika ngoma yake ya Nanusu. Nandy alifika milioni 1 kabisa, akaja kujikuta yuko 700,000, mara ikaenda 800,000, ikarudi 900,000, ikarudi tena 700,000, mpaka Nandy akawa anashindwa kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Tuliona Nandy alishare kupitia Instagram page yake akilalamika akisema kuna watu wanamfanyia mchezo mchafu. Watu wakasema aya, nawe nani akukufanyia huo mchezo mchafu? Kila siku mnalia na watu. Aya, imejirejea tena kwa Alikiba, limemkumba jambo, video imefikisha milioni 1 views, imerejea 700,000. Bora hata ingekaa pale pale 900,000 tungesema kuna watu hawajaangalia. Lakini unajua YouTube bwana, kuna muda mwingine mpaka mtu unakosa maswali. Ingekuwa ni subscribers ndo ameshuka, tungesema kuna watu wamemunsabu. Yaani si unakuwa umemfollow mtu. Kwa mfano kama umemfollow na unfollow, ndivyo ambavyo ilivyo kusabu na kuunsabu. Mtu anapungua pale. Lakini hawa ni viewers. Ni idadi ya watu wametazama mara ngapi. Sasa je, inakuwaje inashuka hivi? Ili swali kiukweli, kama linatuacha mdomo wazi. Kiukweli Alikiba amefanyiwa kitu kibaya. Kitendo ambacho kimemtokea Alikiba, baadhi ya watu wanakilani, wanasema sio vizuri. Kwa nini watu wanafanyiana hivi jamani? Mtu anapalangana, anafanya mziki mzuri. Alikiba alikuwa top bwana, alikuwa anazungumziwa yeye tu, ngoma ilikuwa tamu, video imekolea kweli kweli, dodo dodo kweli, sio embe bolibo wala embe ngongo, lilikuwa dodo dodo kweli kabisa. Alafu tena dodo jamani limekuja kutendwa, dodo limeshuka prrrr, mpaka 735,762. Watu wanasema ni nani ambaye amefanya hivi? Mwaka jana Diamond Platnumz kipindi anazindua Wasafi Festival ya mwaka 2019, alisema anamualika Alikiba aweze kutokea katika tamasha lake la Wasafi Festival. Kiukweli Alikiba alichafuka kwa mara nyingine tena, akamwambia Diamond amkome. Akamwambia naomba unikome, usiniletee michezo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unataka unisaidie kutafuta. Huu ni upuuzi na upumbavu mkubwa ambao siwezi kuufanya. Akasema unajua wewe Diamond umekuwa ukinifanyia vitu vibaya sana nyuma ya pazia. Ukija huku katika mitandao unajifanya mwema, lakini ukienda nyuma ya pazia unanifanyia vitendo ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo nachofanya, nachokuomba, nikome, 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 usinizoee. Kama utaendelea kunifuatilia na kunizoea, nitakuadhirisha. Hata watu katika hilo tamasha lako hawatoweza kutokea. Ulikuwa ni ujumbe wa Alikiba kwenda kwa Diamond, na nakumbuka alimtagi kabisa akasema Diamond Platnumz. Lakini sasa watu wanasema au ndo anahusika, kwa sababu kwa nini tu wao Wasafi hatujawahi kusikia kwamba viwazi wao wameshuka, hatujawahi kusikia jambo limetokea kwao. Kila likitokea jambo ni upande wa Alikiba, upande wa Nandy, upande sijui wa Christian Bella, hadi Ommy Dimpoz imewahi kumtokea. Mbona upande wa Wasafi hayatokei? Hizo ni baadhi ya komenti za watu walikuwa wakihoji, wanasema hapana, kama kuna watu wanafanya huu mchezo na kama ni Wasafi ndio wanafanya huu mchezo, basi waache mara moja, kwa sababu wanakoelekea watatumbuliwa. Ila na mashabiki na nyie mna mambo. Sasa unashutumuje Wasafi kama umewaona? Kwa sababu hata upande wa Alikiba hawajasema ni nani ambaye anafanya mchezo mchafu. Kwa nini mashabiki wanawahi kusema ni Wasafi? Mashabiki na nyie ni wachonganishi nyie. Mnaletaga mambo mengi nyie. Haya bwana, lakini jamani, dodo wanasema dodo kama vile halinogi tena.
Dodo limekuwa embe ng'ong'o baada ya kuwa embe dodo. Haya bwana, bado anaendelea kuwa namba 1 on trending kwa Tanzania, na kama ambavyo nimekufahamisha hivyo, views wameshuka, wamefika 735,762, na nadhani watakuwa wanaendelea kuongezeka, labda mmoja hapo itakuwa 700 labda 65, 780, vitu kama hivyo. Lakini kiukweli meneja wa Alikiba amechafukwa kabisa, akasema inakera na hata wakituchezea wakae wajue halitodondoka dodo, ila isitukatishe tamaa kufanya mziki mzuri na kuupigania. Hata wakifanyeje zitarudi na zitaongezeka. Kwa hiyo hata wakiamua kuwashusha views wao, views watarudi na wataongezeka. Huo ni ujumbe kutoka kwa meneja wa Alikiba. Hicho ndicho ambacho nilikuja kukujuza. Mimi naitwa Fatma, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Asante kwa ambao umeweza kusubscribe. Shukrani za dhati zije kwako ambao umeendelea kutufuatilia. Nakupenda sana, endelea kuwa na sisi. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.